Kuna mambo mengi sana ambayo mimi nimeyapitia, kuna mengi nimeyasoma, lakini leo hili limeniacha mdomo wazi. Wacha tumfahamu huyu mwanamke wa ajabu na maajabu yake. Tembea ujionee, dunia ina mengi. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo tukafungua kurasa tukamwona huyu mwanamke ambaye maarufu sana anafahamika kama Gloria Ramirez au The Toxic Lady, raia wa huko United States of America. Mwanamke huyu unayemuona ni mwanamke mrembo, mwenye mashavu mazuri, mwenye tabasamu zuri, unywele utaupenda. Alikuwa ni mgonjwa wa kansa. Homa ikimpanda tu anakuwa toxic, anakuwa ni hatari. Yaani ukimgusa anakuwa ni hatari haswa. Nikizungumzia toxic, yani anakuwa ni sumu mbaya, sumu isiyofaa kuweza kutizamwa na kushikwa. Zaidi ya watu 50 waliomgusa waliugua vibaya sana. Madaktari waliogopa kumgusa, akaweza kufariki siku hiyo hiyo kwa kukosa huduma ya matibabu. Ilikuwaje? Huyu mwanamke ana maajabu gani ya ziada? Kwa nini ukimgusa unadhurika? Bana we, tembea ujionee, dunia ina mengi. Mimi ni rafiki yako ambaye kila siku na kusimulia mambo pekee ya kipekee ambayo hujawahi kuyaona katika historia ya dunia. Karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Kama leo ni mara yako ya kwanza, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe. Kama unaipata makala hii ukiwa kwenye gari, hemu ingia YouTube, andika Bongo Star Media, subscribe, utapata historia na makala nyingi zaidi. Gloria, binti mrembo, binti mzuri kama wewe au mdogo wako aliyefahamika kama Gloria, alizaliwa Januari 11 ya mwaka 1963. Aliweza kufariki Februari 19 ya mwaka 1994 huko mjini California, United States of America. Kipindi hicho alikuwa na umri wa miaka 31. Alikuwa ni mama wa nyumbani na alipewa majina kama The Toxic Lady ama The Toxic Woman, kwa maana ni mwanamke wa hatari. Uhatari wake ulikuja pale ambapo mtu angetamani kumgusa kutokana na tatizo alilokuwa nalo, basi mwanamke huyo alikuwa ni hatari sana. Majina haya ya Toxic Lady ama The Toxic Woman aliyoweza kupewa kutokana na mwili wake kuwa ni mwili wa ajabu. Pindi tu akiumwa mwili wake unabadilika, unakuwa ni mwili wa ajabu sana. Kila aliyeugusa mwili wake ama kuigusa damu yake pindi anapoumwa alikuwa anapata madhara makubwa sana, kama kukosa kabisa pumzi, kukosa nguvu, misuli yote kukaza. Sio kumgusa tu, hata ukipita hatua mbili toka alipo yeye ilikuwa ni hatari kwa maisha ya binadamu. Baada ya kuzidiwa na homa Februari 19 ya mwaka 1994, ndio siku ambayo dunia ikaweza kusema haki ya Mungu, wewe mwanamke tunakusahau. Baada ya kuzidiwa na homa siku ya Februari 19 ya mwaka 1994 kutokana na maradhi ya kansa aliyoweza kuwa nayo kwa muda mrefu sana, Gloria aliwahishwa katika hospitali ya Riverside kwa ajili ya matibabu. Ajabu ni kuwa manesi watano walioweza kumpokea walianza kuumwa ghafla na pumzi zao zikakata, misuli ikakaza na nguvu zikawaishia baada ya kuugusa tu mwili wa Gloria. Mmoja wa manesi hao alipelekwa ICU kabisa, na baadaye watumishi wengine 34 wa hospitali hiyo ikabidi waanze kupatiwa matibabu ya haraka kwa kuwekwa katika mashine za kuwasaidia kupumua baada ya kukutwa na hali hiyo hiyo. Kisa ni kuugusa mwili wa Gloria. Kama ambavyo tunafahamu, matatizo yakitokea ni lazima wataalamu wahusishwe, waje wafanye uchunguzi, hata kama ni uchunguzi wa haraka sana. Wataalamu walipofanya uchunguzi wa haraka sana, waliweza kubaini kuwa kansa ya Gloria ilikuwa ikimpa maumivu makali sana, hivyo akawa anatumia kemikali ya aina ya dimethyl sulfoxide kwa ajili ya kupunguza maumivu. Ilikuwa inamfanya akizidiwa tu mwili wake unakuwa toksiki, yaani mwili wake unageuka na kuwa sumu. Kemikali hii ni kali mno, ilikuwa inafanya mapigo ya moyo kwenda kasi na joto lake lilishuka hadi nyuzi za centigrade 18, ambapo joto la kawaida kwa mwili wa binadamu Huwa linakuwa ni nyuzi za centigrade 37, lakini yeye lilifika 18. Ikabidi Gloria aachwe tu bila ya kuhudumiwa kwa sababu ilikuwa ni hatari, ukimgusa tu umo. Dakika 45 tu baada ya kuachwa akaweza kufariki. Inaelezwa kuwa wahudumu wengine 23 waliomgusa katika hospitali hiyo baada ya Gloria kufariki na wenyewe walipatwa na matatizo hayo. Hata baadaye baada ya kufariki pia aliachwa tu, maana ilikuwa bado ni hatari kumgusa. Alikuja kuzikwa baadaye miezi miwili tarehe 22 ya April mwaka 1994 baada ya kemikali hizo kuisha katika mwili wake. Ikaweza kuwa ni moja kati ya historia ya kipekee kuwahi kutokea, ambapo watu wengi sana historia hii inawezekana hawakuwahi kuifahamu, lakini leo nikasema mimi na familia yangu ya Bongo Star Media wacha tunufaike leo niwasimulie historia hii nzuri ambayo inawezekana itakufanya ufahamu kitu kipya katika ubongo wako, na ndipo utaamini ule usemi wa kwamba hakika dunia ina mengi, maajabu yameumbwa kuwepo duniani. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Popote pale ulipo, safarini, upo nyumbani, unafurahia popcorn, uko na mawazo, umeachwa, huna pesa, piga moyo konde, my brother, my sister, maisha yatanyoka tu, usikate tamaa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Bye bye.